Katika swala la maamuzi nizungumzie mfano wa kijana mmoja. Siku moja aliitwa na walimu wake shuleni. Wakamwambia, kijana, chukua hii barua mpelekee mamako, na usije hapa shuleni mpaka mamako akikupa jibu au barua nyingine tena. Kwa hiyo kijana hakujua barua imeandikwa nini, akampelekea mamake. Mama akafungua ile barua akaisoma kutoka shuleni, akaanza kulia. Akalia sana. Akamuuliza, kwa nini unalia mama? Mama akaona nikimwambia huyu mtoto ataumia sana. Mama akamwambia hivi, walimu wamesema hivi pale shuleni, katika watoto wote wewe ndiyo mtoto mwenye akili kuliko watoto wote pale shuleni, na kwa sababu hiyo hakuna mwalimu hata mmoja mwenye elimu ya kuweza kukufundisha wewe kwa akili ulizo nazo. Kwa hiyo wameamua kukurudisha nyumbani. Sisi wazazi ndo tuangalie tutafanya nini na wewe, kwa sababu kuanzia headmaster mpaka mwalimu wa mwisho hakuna mwenye knowledge ya kukufundisha wewe kwa akili nyingi ulizonazo. Sasa mama, mbona ulikuwa unalia kama ndo hivyo? Akasema kwa sababu sasa nalazimika mimi kama mama yako ninunue vitabu, nitafute nani the consultation, nianze kukufundisha mwenyewe kwa sababu ya akili zako. Kwa hiyo mama akamjengea ule mtoto hali ya kujiamini kwamba ana akili, anaweza. Na mama akamwambia, wewe kwa sababu walimu wamesema una akili nyingi, utakuja kuwa mtu mkubwa sana kwenye dunia hii. Wewe utakuwa hata hao walimu utakuja kuomba msaada kwako kwa sababu ya akili ulizonazo na ambazo mimi nitaendelea kukufundisha, utakuwa mtu wa ajabu sana. Nachotaka uniahidi tu leo kitu kimoja, kwamba utaweka bidii isiyo ya kawaida kwenye shule yangu mimi ambayo mimi nitakayokufundisha, ili walimu wako waje kuprove kwamba walishindwa kukufundisha, mimi mama yako nina akili nyingi kuliko wao. Niahidi kama utafanya hivi. Kijana akasema, kuliko kumwangusha mama yangu, leo naamua. Leo naamua, nakata shauri kufa na kupona. Nataka nibadilike, nifanye mambo makubwa mpaka mama yangu achukue nafasi kubwa kuliko ile ya walimu. Akasoma sana. Yule kijana baadaye akasoma, akafanikiwa sana, akaanza kufaulu, akawa analetewa mitihani ya kitaifa, akafanya akafaulu, kaenda naendelea na masomo ya juu. Baadaye akaanza kazi, kazi nzuri kabisa, akaajiriwa na kampuni kubwa ya kimataifa. Alipokuwa ameanza tu kazi, kabla hajala mshahara wake wa kwanza, mama yake akafariki bila kula matunda. Lakini akawa na akili, kampuni ikampenda, yani akafanya mambo makubwa. Baada ya miaka kadhaa akawa mtu maarufu sana ulimwenguni kote. Siku moja akasema anataka kubomoa ile nyumba ya mama yake ajenge nyumba nyingine. Kwa hiyo akapekua pekua maboksi ya vitu vya muhimu, madocument kama yapo, akakutana na ile barua ya shule alikokuwa iliyomliza mama yake, ilikuwa imefichwa. Akasema, hii barua si ndio ile ya miaka ile ilimlizaga mamangu, hebu nisome. Aliposoma ile barua, ile barua ilikuwa inasema hivi: mama, tumemrudisha mwanao kwa sababu tumejaribu kila njia kwa taaluma zetu za ualimu kumfundisha mwanao, hana akili. Tumeshindwa. Tumemvumilia, hakuna mwalimu hata mmoja ambaye yuko tayari kumfundisha mwanao, ni Zube. Ndio barua iliyomliza mama. Kama mwanangu ni Zube, nitampelekea nani? Nitamfundisha mwenyewe. Huyo kijana anaitwa Thomas Edison. Kuna mtu amewahi kumsikia huyo mtu anaitwa Thomas Edison? Umewahi kumsikia? Thomas Edison ni nani? Ni nani? Mwanasayansi amefanyaje? Thomas Edison ndiyo mwanasayansi wa kwanza aliyegundua hizi taa, hii balbu inayowaka. Kama nyumbani kwenu kuna balbu inawaka, aliyegundua taa ya umeme hii anaitwa Thomas Edison Zube, alimaarufu kama Zube, aliyeshindwa na walimu wote kwa sababu hana akili. Watoto wote wana afadhali, lakini sio yeye.
Leo hii dunia nzima mpaka nyumbani kwenu mnatumia maono yake. Mpaka wale walimu wanatumia maono yake. Mtoto aliyekuwa zube. Nini kilibadilisha? Determination. Kuamua. Akasema nataka kuhakikisha mama yangu anapata sifa kubwa kuliko wale. Kama wale walimu wanasema wana akili nyingi, hakuna mwalimu mimi na akili nyingi kuliko wale. Nataka sasa waone kwamba mama yangu ana akili nyingi kuliko wao, ameweza kunifundisha mpaka nifaulu. Akaweka determination. Hakujua kwamba yeye alikuwa ni zube. Leo hii tunatumia taa zake. Thomas Edison alifanya maamuzi. Wewe cha kwanza katika yote, fanya maamuzi. Ukiamua inawezekana. Hata kama imekusumbua kwa muda mrefu, sema naamua. Na hapa nakupa njia za kutaka kusaidia kutekeleza hayo maamuzi. Omba, ya kwanza nimesema fanya maombi baada ya kufanya maamuzi. Jambo la pili, kuamua kwa dhati kujiweka katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba ibada, kinachowaponza vijana, amuhudhurii ibada, amuhudhurii mafundisho, ni wapenzi sana wa matamasha. Mnapenda sana matamasha, mikutano ya kuimbaimba, ya kucheza cheza, shangwe shangwe, shamla shamla, harusi ya mkosi. Lakini mambo ya Mungu hamuhudhurii. Kwa hiyo unaposhindwa kuhudhuria mambo ya Mungu, inafyonza nguvu zako za kiroho na kuongeza nguvu za adui ndani mwako. Ndio maana unasikia hamu sana ya tendo la ndoa kuliko hamu ya kuomba. Unasikia hamu sana ya tendo la ndoa kuliko hamu ya kwenda kwa kanisani, kwa sababu umejiweka mbali na Mungu. Kwa hiyo jiweke kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia kukupa nguvu za kushinda hamu, kushinda vishawishi na mambo kadha wa kadha. Na jambo la tatu, kuwa na msimamo na rafiki mwenye msimamo mzuri ambaye unaweza akakuwajibisha kwake kwa ushauri na matatizo yote ambayo yanakulemea. Uwe accountable. Lazima uwe na mtu ambaye utaweza kumshirikisha, bwana, mimi na tatizo hapa la kujichua. Sasa nataka wewe uwe kiranja wangu unifuatilie. Bana, leo wiki hii vipi umejichua mara ngapi? Wiki hii bwana nilikuwa nimepanga nisijichue kabisa, lakini nililemewa juzi. Yaani juzi ilibidi tu. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye ni accountable, ambaye atakuwajibisha, ambaye atakushauri, ambaye atakufuatilia na kadhalika. Na jambo la tatu, la nne, kujijengea mazingira ya kujishughulisha katika kazi mbalimbali. Kinachowafanya watu wengi sana wanashindwa kutoka kwenye kujichua, idleness. Hawana shughuli. Mtu mwenye tatizo la kujichua hatakiwi kukaa peke yake bila kazi. Moja ya kitu kitakachokusaidia upambane na hali ya kujichua mpaka baadaye utajizoea kawaida, jikipu bize katika siku nzima, toka jasho, fanya kazi. Kama pale nyumbani kuna una shughuli, safisha deki, piga deki, peleka huku, sukuma vitanda, paki makochi, weka nini, tandika vitanda, jipigishe makazi. Kama kuna michongoma, kata michongoma, fyeka, fanya nini. Yaani ikifika jioni uwe hoi. Isifike jioni una nguvu, jioni uwe hoi. Ukifanya hivyo kwa mwezi mmoja itashusha. Kwenye psychology wanasema hivi, jambo lolote ukitaka liwe sehemu ya maisha yako lifanye kwa siku 30. It will be part of your life. Kama unataka uwe unaamka kila siku saa 11, kila siku saa 11 asubuhi set kengele, itakuamsha. Na siku ya pili, baada ya siku 30 hautaamshwa na kengele tena. Hata usipo seti kengele, ikifika tu 11 kasoro 10 macho ushaamka. Ikifika 10:30 ushaamka bila kengele, kwa sababu system ina adjust, inafuata hiyo system. Kwa hiyo ukijilazimisha ukawa umechoka, ukifika usiku umechoka, utaenda kulala. Na kesho tena umechoka utalala. Baada ya siku 30 ile hamu iliyokuwa inakudrive haitakuwepo. Kwa hiyo fanya kazi, usikae idle muda mrefu. Ukikaa tu bila kufanya kazi zozote, kujishughulisha, kwa sababu kuna house girl, kwa sababu kuna house boy, kwa sababu kuna wafanyakazi, kujichua hautaacha.